Nakudzatsuma nivoyerani, sindatoa bule kukuniriko, nivoyerani ninadza nakudzatsuma, kidzichobaki nikuvoyerana, sindatoa bule kukuniriko, nivoyerani ninadza. Now you are the one that I choose, my lover. Ah, no one can separate us, my dear. Wherever you go, I will go. Wherever you stay, I will stay. Wherever you live, I will live till the end of our life.
Yeah, mtazamaji wa Watamu Super Online TV, call me Crucial Amani. Alafu akiwa ni msanii mwenye sauti ya ninga kabisa anaitwa Timmy Boy. Timmy Boy, is it?
Yeah, Timmy Boy, the CEO of Watamu Music Band.
Kongole sana bro. I say unaimba sana alafu una sauti ya ninga I say.
Kabisa, uwezo tu wa Maulana kanipea.
Okay. So labda tuseme Timmy Boy ni msanii ambaye ametokezea sehemu gani hapa pwani nini?
Timmy Boy ametokea sehemu ya Watamu kama band venye jina linajieleza tu. Yeah.
So apparently wewe ni msanii ambaye unaimba na band.
Yeah, ni mimi ni msanii mwenye naimba na band na pia huwa ninatunga manyimbo ya zinaitwa special songs.
Okay.
Yeah, so kwa ufupi ninaimba na pia huwa ninatunga. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mbona Timmy Boy na sauti yako kali hujawahi taka kuwa msanii solo, as in uimbe nyimbo kivyako, unaenda hiyo ki way ya band? Alafu pia ningependa utuambie labda ni mziki aina gani ambao Timmy Boy anaimba. Je, genre ni gani? Je, ni mwanzele? Je, ni R&B?
Oh, mziki wenye mimi nafanya, mimi naimba bango.
Okay.
Yeah, ninaimba bango hata pia kwa gospel.
Basi tukiendelea na interview hii, mtazamaji wa Watamu Online TV, ningependa kufahamisha kwamba interview hii inakuja kwa kata si Havila Garden City ambao ni sehemu moja ya kuja kujivinjari wewe na familia yako, na inapatikana hapa mkabala na Hosana City Church. Usisahau ile weekend moja, beba familia yako kuja sehemu hii. Bado tuko na msanii anatupatia 1 2. Kuna shabiki pale nje ambaye yuko curious kujua moja kati ya ngoma zako, utajie ngoma mbili ama tatu ambazo zilihit sana mpaka zikakusurprise wewe mwenyewe, ambazo watu wanazifahamu sana, ndio wajue kwamba oh, Timmy Boy kumbe ndo aliimba ngoma fulani.
Okay. Kuna nyimbo ya kwanza inajiita Nivoyerani Nadza. Hiyo inachezwa sana. Na kuna ingine inajiita Rafiki Mnafik. Kuna My Lover. So niko na nyimbo nyingi zenye ziko mtandaoni, ukizitafuta unazipata.
Okay.
Yeah.
Collab yoyote maybe yenye Timmy Boy ashawahi kufanya maybe na wasanii tofauti tofauti, Timmy?
Kolabo sijawahi fanya kolabo. Yeah, sijawahi fanya kolabo, lakini very soon tegeni kitu kizuri tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Sasa Timmy Boy bwana. Moja kati ya habari ambayo tuliweza kuipata ni katika ile Facebook page ya kundi ya Malindi Kenya. Niliweza kuona pale imepostiwa picha ya msanii Timmy Boy na kuna mtu ameandika kwamba je, mnamjua huyu msanii? Huyu msanii alienda akalipa pesa mahali na kupitia M-Pesa akachukua nguo alafu baadaye akareverse. Sasa bwana, story imekuwa kubwa sana, tukasema haina kesi. Sisi kama Watamu Online wazee wa kazi, wacha tumtafute msanii atuambie nini kilitokea. Hebu bwana Timmy, hebu tuambie ile scene ilikuwaje? Hebu tuanzie mwanzo, ilikuwa hivi hivi hivi.
Okay. Ni swali zuri, hata mimi mwenyewe nilikuwa pia nataka nifunguke ili watu wajue chenye kinaendelea. Kuna duka lenye liko pale Malindi, sehemu ya taxi hizi za Probox za Marafa. Nafikiri ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8 kama sijakosea. Nilienda nikanunua curtains tatu zenye kwa ufupi moja ilikuwa inauzwa 350. Lakini yule mwenye alikuwa ameachwa pale kwa duka ni kijana mwingine mwenye tuseme alikuwa ameajiriwa. Na huyo mama mwenye duka mwenyewe alikuwa hayuko.
Okay.
So akadecide kunipunguzia 50 50 kwa kila curtain. So ukipiga hesabu unafikiri itakuja 900.
Okay.
Sasa aliponiambia kuwa nimpe 900, mimi nikamwambia pesa yangu mimi iko kwa simu. So kama inawezekana nikutumie pesa kwa simu ili mimi niwe nitapata hii mali yenye nimefuata.
Yeah, sasa yule kijana alikuwa na till number lakini alikuwa bado hajaibandika kwa ukuta. So unajua zile karatasi huwa ukipewa ni uweke kwa ukuta hapo aone mtu asome, yeah. So ile till number ilikuwa bado haijabandikwa kwa ukuta, kumaanisha yule mama kwa ufupi ilikuwa bado haijatumika, alikuwa ametoka KCB. Mimi nikaonyeshwa ile till nikalipa. Nilipolipa kulingana lile jina lenye kwa ufupi lilikuwa limeandikwa hapo kwenye hiyo till number, halikuja lenye lilikuja kwa M-Pesa. Ndio mimi nikamuuliza huyo kijana sasa, nikamuuliza jina la huyu mama kwani anaitwa nani? Akasema anaitwa Mama Florence. Na jina lenye lilikuja kwa till number likawa limekuja Cecilia, somebody Cecilia. Mimi nikafanyaje? Nikamwambia basi mwambie huyo mama kama anaweza kuja aje ili tu solve hii issue. Yule mama akaja pale na gari yake ndogo nyeupe. Alipokuwa yuingia yule kijana akanambia mama ni yule, so acha tumsubiri. Aliposhuka huyo mama akaja hapa akanisalimia, habari mwanangu? Nikamwambia nashukuru niko sawa. Haya, hiyo pesa yenye umelipa, acha ni confirm kama hiyo till ni hiyo hiyo yenye umetuma ama ni vipi. Nikampea simu aka confirm, akaona namba ni zile zile, lakini cha kushangaza jina lilikuwa si lile lake. Akapigia watu wa KCB wakamuelezea, wakamwambia basi kama inawezekana chukua hiyo M-Pesa message hiyo yenye imelipwa kwa hiyo till, halafu uiforward huku kwetu ama ukuje. Yule mama akasema acha aende huko kwa KCB. Alipofika huko wale watu wa KCB wakarealize kuwa ile till number yenye alikuwa amepewa huyu mama ilikuwa si yake. So mimi nikawa nimeenda nyumbani kwa sababu mama alikuwa ameniambia niende nyumbani juu nilikuwa sina makosa na nimeshalipa. Mimi nikaenda nyumbani. After kama one week hivi yule mama akanipigia simu. Akasema, Timmy, kuna pesa umetumiwa? Mimi nikamwambia mimi sijaona pesa hapa kwa M-Pesa kama imereversiwa. So acha ni confirm. Mimi nikaenda kwa reversal message kwa sababu reversal message huwa kama pesa imereversiwa huwa iko tofauti, haiko kwa M-Pesa, inajiandika tu reversal. Haya. Nikaangalia nikapata kuna message kweli ya reversal ya 900. Nikampigia huyo mama simu nikamwambia basi pesa nimepata hapa. So mimi nafikiri pesa nilitumia kwa sababu huwa nafanya transactions nyingi mimi kwa siku kulingana na kazi yangu, kwa sababu kazi yangu mimi nadili na watu wenye hatujaonana, sasa wengi wao huwa wananilipa through M-Pesa. So hiyo pesa ilireversiwa kweli, lakini huenda ikawa mimi nilitumia kwa sababu sijui kama ilitumwa na saa ngapi. Haya. Ndo mama akasema basi ni sawa. Ndo mimi nikamwambia kama inawezekana hapa kwa M-Pesa yangu kuna balance ya 500. Nikutumie 500 alafu ibaki 400. By jioni ama kesho mimi nitakumalizia. Yule mama alikataa tena, alikataa na kaongea kwa sauti ya juu, mimi sitaki hiyo pesa, mimi nataka iwe kamili. Mimi nikamwambia basi ni sawa. Baada ya kukata simu, yule mama akapiga simu kwa sijui ni askari sijui ni nani. Yule jamaa akajieleza akasema, oh, mimi sijui ni afande sijui nani. Mimi nikamwambia sawa, karibu. Akasema we, nasikia ulitumiwa pesa. Mimi nikamwambia pesa nilitumiwa, lakini hata nilikuwa sikujua kwa pesa imeingia. Sababu mimi message za M-Pesa hata ukiangalia message za tokea jana weza pitiliwa ni upi mwenye alituma, mwenye ulimtumia. So mimi hata huwa sifuatilii. Akasema basi kuna 900 yenye wewe ulitumiwa na mama amesema ulikuwa numrudishie pesa yake kwa sababu ulienda nunua nguo. Nikamwambia ni hivyo, lakini mimi nami nimemwambia balance yangu hapa ndani bado 500. So nimwekee 500 halafu ibakio 900. Yule askari akasema mtumie hiyo 500 alafu ibakio 400. Kama pengine kuna shida utanambia. Mimi nikampigia huyo mama kwa sababu alikuwa amesha Ananiongelesha na sauti ya juu hali ya kuwa hayuko radhi na kutumiwa ile 500. Nikampigia tena simu. Yule mama akakataa, akasema usinitumie 500, nitumie 900 kamili. So mimi kwa ufupi ikabidi nirudishe simu kwa yule jamaa mwenye alikuwa ametuma. Nikampigia, nikamwambia basi huyu mama amekataa. Yule askari akasema niachane. Sasa mimi nikaachana na hiyo story. Juzi sasa kuna huyu jamaa huyu sijui ni wa wapi mimi. Akanipigia simu. Anasema mimi hapa sijui nimeambiwa nikuposti, kwa hivyo we kama inawezekana nitumie 2500 nisikupost. Nikamwambia mimi siwezi hiyo biashara, mimi siwezi fanya hiyo. Uniposti kwani uliambiwa kama mtu pengine hataki kupostiwa ni atoe pesa? Nikamwambia mimi sitatoa pesa. 2500 mimi siwezi toa. Akakata, alafu baada ya kama nusu saa akapiga tena. Anasema niangalie chochote basi nisikuposti. Nikamwambia mimi hiyo biashara siwezi bro. Ndo sasa akakasirika akaniposti mtandaoni. Lakini sikuwa ati pengine mimi ndo nilienda nyumbani alafu nika reverse. In fact pesa ya till number huwa haireversiki. So nafikiri nimejieleza na huo ndo ukweli wenye mimi mwenyewe niko nao.
Let me get this straight, eh? Unajua first nilipoona ile habari imepostiwa nilidhani kwamba ni issue yenye ilifanyika tuseme like last week. So nataka tuende question after question, maswali kama matatu manne tu. Kwa hivyo nguo ulinunua lini?
Nguo nilinunua tarehe 29, kama sijakosea, 29, 28 mwezi wa 8.
Okay.
Yeah. Pesa ikarivasiwa nafikiri ni tarehe 3.
Okay.
Sasa hapo nafikiri kuna kama siku 4 5 hapo ndio hiyo pesa ilirudi. Sasa mimi sikuweza kujua kwa
Aya, katika ile post inasema kwamba ushawahi mama aliripoti polisi na wewe umeitwa station, hujawahi kwenda. Ushaifika labda station kitu kama hiyo?
Mimi bado sijaitwa polisi na sijapigiwa simu na polisi nikaambiwa niende station. Huo.
Polisi aliyekupigia ni yule mwenye mliongea tu kwa simu.
Yeah, jamaa mwenye alinipigia ni yule mwenye tuliongea kwa simu akajieleza akasema mimi ni askari. Mimi nikamwambia basi fresh haina noma. So huyo peke yake ndo kaongea na mimi.
Aya, sasa unajua kwa kawaida hata kama ingekuwa mimi nimeona kitu kama ile, labda nimepigiwa simu, mtu anasema nitumie pesa ndo nikuposti, nisikuposti, si ndio? Na ninajua chimbuko ya ile shida. First things first, ningemtafuta ule mama hata kama ni physical, ningeenda kwa ile duka. Je, ushairudi kwa ile duka ukajua mnafanyaje? Cause mimi naona 900 ni pesa kidogo bro.
Nishawaenda hapo lakini sasa alikuwa amefunga. Yeah.
Ah, yani namaanisha tangu hizi vitu, tangu hiyo posti yako umemtafuta mama?
Sijamtafuta. Sijamtafuta.
Sasa ikiwa kama wewe ni msanii bro na unaona kama inakuchafulia jina, umechukua step gani? Yaani tuseme nini kimetokea kuanzia jana mpaka leo? Cha msingi ni hela ipatikane, si ndio?
Cha msingi ni hela. Hilo swala kwa ufupi mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitulie kwanza kwa sababu akili bado haijatulia tokea hilo swala litokee. So mimi mwenyewe sikuwa sina uwezo wa kulipa hiyo 900. Niko nao uwezo wa kulipa. So the moment mimi akili yangu ikiwa imetulia, nitaenda kwa huyo mama nitampatia pesa yake. Yeah.
Akili inatulia lini bro? Maana mitandao inazidi kuchafuka na mama anazidi kuweuka.
Nitampelekea pesa ama mimi mwenyewe nitamtumia tu. Yeah.
Na labda pengine toka ulivyosikia hiyo story ya yule jamaa amekudaisha pesa halafu amekuposti kweli, na wewe ni msanii, jina lako tayari huo jamaa ameshakia kwa amechafua. Wewe umefikiria nini toka juzi kuhusu huyo jamaa?
Kwa ufupi yule jamaa yeye alikasirika kwa sababu ya kuwa alikuwa anadaisha anataka pesa. So mimi nilijua tu yani kazi yake anaifanya kuhonga, yani na hongo, yani anaifanya na hongo. Yeah, kwa sababu yeye kama angekuwa mtu mzuri angenipigia aniulize kama kunaendelea nini. Yeah, lakini yeye hakufanya hivyo.
Okay, that's TIMMY Boy for you. Ni msanii wa kutoka hapo Watamu, msanii ambaye ni mkali sana, msanii sauti ya Ninga, na ameweza kuelezea kinagaubaga kuhusu kile kilichotokea. Sisi kama Watamu Online tunasema kwamba hiyo ni upande wake wa story, na nyinyi mashabiki hapo nje ndio mtajudge na mtajua chenye kinafuata. So kama una comment yoyote weka hapo kwa comment section, una maoni, lakini hivyo ndivyo venye iko. Cha msingi endelea kusupport Watamu Online TV, endelea kusupport TIMMY Boy. I'm Crucial Amani, I'm out.